Kwa majina naitwa Evelyn Jengo. Nimerudi tena kwa media. Ni kushukuru kila mtu, kila mtu mwenye alitokea kwa msiba yetu. Nimekuja kumwambia asanti sana. Mwenye alituma through WhatsApp, mwenye alikuja kwa komiti, mwenye alichanga kwa kutumia kitabu, wote politicians, kila mtu mwenye aliweka mkono kwa msiba yetu. Nimerudi tena kuwashukuru kwa sababu pia ni ngumu, siwezi pata kila mtu individual nimwambie asanti. So nimerudi hapa tena kuwashukuru sana kwa sababu kama sio nyinyi, hii mzigo singeweza. Hata kuota peke yake singefika ya hii mzigo. Komiti nawashukuru sana kwa kubeba hii mzigo kama yenu na kutusaidia mpaka tukafika mwisho wa hii safari. Mimi ninasema asante sana. Mungu awabariki na awabariki kabisa. Kila mtu, kila mmoja mahali popote penye aiko, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwa kila jambo. Asanteni sana. Kitu ingine ya pili, nimekuja pia kwa media nikitaka kuaddress public. Nataka kuaddress public kumake vitu zikwe clear, kwa sababu wakati wa msiba nilipata promises. Kiongozi kama Wakili Ndumia alinipea promise, baada ya kila kitu tukimaliza msiba atanisaidia kupeleka watoto shule. Nashukuru kwa kila kitu yenye alinisaidia, alitoa sanduku na nashukuru sana. But unfortunately hiyo msaada bado haija come through. Lakini kulingana na watu, watu wanajua msaada nimeshapata, ni mimi sitaki kupeleka watoto shule. Kwa uwezo wangu kidogo nimejaribu, na pia kwa msaada ya watu wengine, chairman na watu wengine, nimemanage kuingiza watoto wawili shule hawa wadogo. Lakini bado kando na hiyo kuwaingiza shule, niko na madeni pia zenye zimebakia. Challenge kubwa yenye mimi ninapitia ni huyu msichana wa grade 10. Hajaingia, hajajoin, hata muda yenye serikali walipeana imepita na tayari masomo imeanza, na yeye ndo challenge kubwa kabisa kwa sababu hata hajaripot. Na unajua tulikuwa tunategemea kila kitu kutoka kwa baba yao, na baba yao alituacha. So it's like mimi ninaanza zero. Ningependa tu kwa mtu wowote wowote, ikuwe politician, ikuwe nani, mtu wowote well wisher mwenye anaweza feel hii maneno yangu imemguza, atokee tu, acome through, anisaidie nifanye nini, ni sort out maneno ya shule, kwa sababu hiyo mambo ya shule ndo challenge kubwa yenye mimi ninapitia saa hii. Kuhusu ku rent na chakula nitajituma tu, kwa sababu hata kabla ya msiba nilikuwa na kibarua, nitajituma. Lakini kuhusu mambo ya shule na nini, well wisher wowote mwenye ana feel like anaweza come through na anisaidie mambo ya shule, mimi nitashukuru sana sana sana, kwa sababu watu ni kama wana ni misunderstand, watu wanaona ni kama nilipata msaada, ni mimi sitaki kupeleka watoto shule. Lakini kwa haya yote mimi ninawashukuru sana Bondeni kwa ujumla, kila mtu mwenye aliweka mkono yake kwa msiba yetu, kweli hiyo sitachukulia for granted. Mungu awabariki sana.
Na pengine tuambie gharama ya huyo mtoto kwenda shule ina range how much?
Sawa. Na pia gharama ya huyu msichana wa grade 10 ina range around 19,500. Hiyo ndo gharama yote yenye anafaa ikuwe sorted ndiye aingie shule. Nikipata well wisher yeyote mwenye atanisaidia kupeleka msichana wangu shule, nitashukuru sana. Na mimi ndo mke wa marehemu Solomon Olaki, almaarufu alikuwa anajulikana kama Bigi.